Kuna warembo wangu ambao ni marafiki wa mpenzi wa msanii au baba mtoto wa msanii ambaye ni Nuh Mziwanda. Hapa tunamzungumzia Laya Wanda kama sijakosea. Yes, karibuni. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Tifa.
Yes, karibu na wewe.
Asante.
Unaitwa nani?
Tayana.
Tayana. Of course, hebu tuambie shida ni nini? Yaani kipi ambacho unataka kukutana na mimi kuniambia sasa hivi?
Sisi tumepata matatizo na matatizo ameyasababisha huyo mwanamke aliozaa na Nuh Mziwanda.
Matatizo gani?
Kachukua pesa, tulikuwa tunaweka pesa, tunaweka kama akiba kwenye chupa ambayo haitoi mpaka upasue. Kachukua pesa kaondoka nayo, bado katuachia msala pale mtaani tunakokaa. Kachukua nguo za watu kwamba akasema yeye ni mdogo wangu mimi. Kachukua nguo za watu kaazima, akasema yeye ni vixen anaenda kushuti, kaenda kumgea bwanake. Na bwanake nguo kashaanza kuzipigia picha, afu hiyo zamana katuachia sisi. Huyo mkongo mwenye nguo anatudai sisi. Na pesa yetu, tulivyochukuliwa pesa na huyo msichana wake Nuh, tulienda polisi, kalala polisi. Kwa kuwa alikuwa na mtoto ananyonyesha, Nuh akatuomba. Anaomba huyo asilale polisi, yani asiendelee kukaa polisi. Hiyo pesa akifika tu Dubai anatulipa yeye. Tumediscuss pale, akaongea na rafiki zake wakamdhamini, akatoka. Alivyotoka tu yeye kamute. Kuhusu hiyo pesa yetu hajaongea chochote. Na bado katuachia zamana ya nguo za watu. Nguo tunaona Nuh yupo Dubai anaposti kwa sababu status zake naziona, anaposti hizo nguo, kachukua begi langu, nguo za watu, cheni, viatu, nguo kibao.
Una uhakika na hizo details kama unazo?
Na uhakika na picha ambazo nguo zilipigiwa picha na huyo mwenyewe mwenye nazo, na Nuh kazipigia picha juzi alivyoenda Dubai. Na bado anapigia picha kwa sababu ni nguo nyingi na viatu nini.
Umeshapata nafasi ya kukutana na huyo msichana baada ya kutoka polisi?
Hapana.
Umeshawahi kumtafuta?
Yaani alivyotoka polisi ni kwamba mimi nilikuwa na deal na Nuh. Sababu Nuh kama amenunua kesi, kaniambia nimwache yule msichana, yeye atamaliza yote. Lakini naona mpaka sasa hivi kamute kimya.
Amechukua shilingi ngapi?
Kachukua 450,000.
Polisi wanasemaje?
Sisi alivyosema Nuh alivyoniambia mimi kwamba atatupigia kwa akifika Dubai atatutumia, mimi nikaachana na mambo ya polisi. Sababu alisema yasifike mbali, niachane na mambo ya polisi nimtoe, akifika tu Dubai ananitumia. Kwa hiyo huyo mwanamke kaondoka, aeleweke aliko, na bado Nuh yupo Dubai hajatuma hiyo pesa. Na sisi hiyo pesa tuko tuna malengo nayo.
Inasemekana kwamba baada ya nie kumpeleka yule msichana polisi, mkaambiwa mrudi tena kesho yake, hamkurudi, kesho kutwa yake hamkurudi, wakaamua kesi ifutwe. Hiyo taarifa ni ya ukweli?
Hatukurudi kwa sababu Nuh alituambia tuachane na mambo ya polisi, yeye akifika Dubai anatoa hiyo pesa. Ndio hivyo tulivyokubaliana.
Mlikuwa mnakaa naye yule msichana?
Alikuja kwetu. Alikuja kwetu, akija kwetu si tunamsaidia kula na mtoto, yani na mtoto mdogo ananyonya. Ana cha kufanya, yani ana pesa, ana kitu cha kumuingizia pesa. Kwa hiyo anakula kupitia sisi hapa, tunamgea hela ya kula yeye na mtoto wake. Bado akachukua hiyo hela, na hiyo hela alivyoichukua kwa inavyosemekana alienda Kijitonyama, sika tudanganya, kaenda Mbezi Beach. Muda wote tunampigia simu, Laya njoo nyumbani kuna matatizo. Amesema yeye kaenda Mbezi Beach, lakini tumeenda Kijitonyama ile siku tuna discuss kuhusu yeye alivyokuwa anatoka. Akawa na kuna msichana akaja ambaye ndo alikuwa naye saa hiyo alivyochukua hela. Akaelezea mbona Laya jana alikuwa na pesa akatumia hivi na hivi na hivi. Akaulizwa hiyo pesa uliokuwa nayo jana umpata wapi? Akasema mimi nilikuwa na pesa yangu mimi kama mimi. Wakamuuliza shilingi ngapi ulikuwa nayo? Akasema 150,000. Yule msichana akasema mbona matumizi uliotumia jana ni zaidi ya 150,000. Akataja akaorozesha hadi 110,000 ilitumwa na bajaji kupelekwa kwa Nuh, na bajaji kalipwa. Akamnunulia yeye pombe, sijui kalipia guest hoteli, sijui kalipia yeye, kamnunulia mwanae nguo nini. Kwa hiyo hiyo hela alosema anayo 150,000 ni zaidi, matumizi aliyotumia ni zaidi ya ile hela.
Nyie kitu gani kinawaingizia pesa?
Mimi nafanya biashara afu ni model, commercial model.
Commercial model.
Yeah.
Laya ambaye yuko kawaida. Of course kama ulivyosikia kuhusiana na issue kama hii, huwezi ukawasikiliza moja kwa moja Washtaki. Of course lazima uende na upande wa pili, uende na upande wa tatu. Labda kunaweza kukaa kuna chochote kuhusiana na kwa Laya, labda tusikilize kidogo. Of course mimi najua wewe ni mwanamke, ni mzazi mwenzie Nuh. Mimi nilimpigia Laya. Na kuna taarifa kutoka kwa kina Tifa na najua unamjua Tifa.
Mimi nimesema simjui.
Okay. Kuna taarifa ya kwamba inasemekana ulikuwa unakaa na msichana anaitwa Tifa pamoja na Diana na mtoto wako, mlikuwa mnakaa hapo hiyo sehemu, alafu wewe ukachukua hela kwenye chupa yao walikuwa wanaweka, ukavunja chupa ukaondoka na hela, alafu ukaenda kuna duka la Mkongo pale jirani, yani Mkongo ana hizo nguo, I mean sio duka, Mkongo ana nguo, ukaenda ukaazima nguo za Mkongo ukaondoka nazo kwenda nazo kwa Nuh ili akafanyie video Dubai. Wewe hii taarifa unaizungumziaje?
Kwanza Simple.
Yeah. Yeah.
Unajua Nuh ni msanii mkubwa tu na ana jina kubwa,
Yeah. Yeah.
na huyo mkongo anayemzungumzia sijui kuhusu hivyo vitu, sijui nilienda kuchukua dukani, sio kweli. Na kuhusu
Lakini huyo Mkongo unafahamiana naye?
huyo mkongo ni alitaka mwenyewe mimi niende nikashiriki kwenye video yake, sijui unanielewa?
Yeah.
Na Nuh hahusiki na chochote.
Yeah. Yeah.
Huyo mkongo alinihitaji mimi nikashiriki kwenye video yake, video ikagairishwa, sijui umeelewa?
Mm. Yeah.
Na vile vitu alinipa mimi kwamba nishutie video,
Mm.
sijui unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi vile vitu sikushutia video na vilikuwepo tu, na nilikuwa sina plani hizo za kwenda kushuti hiyo video yake. Ni mwenyewe tu alipenda kunipa vile vitu, na sio kama nilitoka hapa na kwenda kuwazima kwake.
Mm.
Na hiyo mambo ya sijui kuchukua hela, tulienda hadi polisi,
Yeah.
na tulipofika polisi kesi ikaandaliwa. Siku ya kwanza walitakiwa wafike pale, hawakufika.
Yeah. Yeah.
Siku ya pili walitakiwa wafike pale na hawakufika. Kama mtu kweli ulikuwa unadai haki yako, kwa nini usifike pale polisi ambapo ulienda kushtaki? Wewe unadai haki yako, kwa nini usifike waje kwenye vyombo vya habari? Ndio maana mimi nasema hivi, mimi sitaki kutoa kiki, sitaki kuzungumzia, yani sitaki kuzungumzia mtu wala sitaki wanizungumzie. Mambo yashamalizika huku huku, amekuja kufanya nini?
Kesi imeisha?
Imeisha na mimi nimeimaliza, na wao hawakuja kudai haki yao. Na kama kweli ningekuwa nimechukua hivyo vitu vyao, wangekuja kudai haki yao pale walipoambiwa waje. Sababu mimi siwezi kukaa na marafiki watatu, tulikuwa watatu.
Yeah.
Why unijaji mimi? Eti wanapiga simu sijui kwa babu sijui wachawi sijui huko, wakataja majina eti mchawi, akasema ni mimi. Mimi nikamwambia mimi siamini hizo vitu za mambo ya uchawi sijui nini, mimi namwamini Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wewe unaamini mambo hayo ya uchawi, bora nipeleke kituoni tukamalizane.
Mm. Mm. Nyie mlienda mpaka kwa mganga, mkafanya mambo yenu, mkagundua kama ni yeye, yeye akaamua kwenda polisi na vitu kama hivyo, na hajazungumza kuhusiana na Nuh kuhusu kukwambieni nyie kama amemtoa na vitu kama hivi. Hii imekaaje? Tusichanganishe changanishe vitu, tupate suluhisho kwa pamoja.
Hiyo ya mganga naisema yeye. Sisi baada ya kumuita Laya, njoo nyumbani kuna matatizo, alikuwa haji. Kwa hiyo tukatumia njia nyingine kwamba wewe umeonekana huku ndani unafanya hivi na hivi vitu vya uongo, yani tukamsingizia. Akapanic sasa. Si unajua mtu ukiambiwa kitu cha uongo, akaja faster, ndo tukamwambia Laya wewe umechukua hela. Na sisi hatuna ushahidi, tukamwambia tumempigia simu mganga akatuambia wewe ndio umechukua pesa. Imradi atuambie kama yeye kachukua pesa, ila kuhusu mganga hamna ukweli wote, tulitumia kumdanganya yeye ili aseme.
Lakini nyie kama mlivyosema mnakaa watu watatu, huenda nyie wenyewe watatu pia.
Hapana, mimi na huyu tunaweka hela pamoja. Na ushahidi upo kama yeye kachukua yeye pesa hiyo, kachukua yeye.
Ushahidi gani?
Alivyotoka kwa Mkongo, hiyo siku tulikuwa tumeondoka na funguo nyumbani, alikuwa hayupo. Kama vile nilivyosema, anaondoka akawa anarudi jioni kipindi kile. Ameondoka hiyo saa, sisi tumeondoka tukasahau kumwachia funguo, tukaondoka nayo. Amerudi jioni akaenda kwa huyo Mkongo. Alafu sisi hatuna mazoea naye, tunasalimiana naye tu, ni jirani yetu. Kaenda kwa huyo Mkongo kaomba atupigie simu, akampigia huyu huyo Mkongo, alikuwa na namba ya huyo hapa. Katupigia simu, anamwambia Mkongo kwamba mimi nataka nikashuti, afu huko ndani ndo kuna hela ya kushuti.
Kwamba ndo naenda kuchukua hela huko ndani, naenda kufanya video. Kwa hiyo akachukua kwa Mkongo nguo, afu akawa anategemea kule ndani achukue pesa. Yule Mkongo sielewi, kule ndani hakuwa na pesa yoyote zaidi, ndo hiyo siku ambayo alichukua hiyo pesa yetu.
Wakati anachukua pesa wewe ulikuwepo eh?
Yeah, nilikuwa.
Ulikuwa naye? Uliona chochote?
No, kwa sababu mimi nilikuwa nimelala. Niliona tu saa anaondoka, lakini sikujua nini kimeshafanyika. Kwa sababu mimi nilikuwa nimelala na mtoto wake alikuwa. So, sikuona chochote.
Sio kama mmemtengenezea sinema ili muondoe nyumbani.
Chochote.
Ana kitu chochote cha kutufanya sisi tumtengenezee drama, wala bwanake hana kitu chochote ambacho sisi kitaweza kikatufaidisha tukitengeneza
Useme utamtengenezea drama.
Manake hapo mmemsikia alikuwa anasema hawa hawana chochote, wanataka tu kuonekana kwenye TV, kuonekana mitandaoni kwa sababu ya kudanga na nini.
kibao huku kwenye simu yangu, wasanii kibao. Kwa nini siwatengenezee hao? Nimtafutie Nuh, hana chochote, hana maisha yoyote, nimtafutie yeye kwa nini? Alisema anatupa hela yetu na sisi ndo tunayoitaka hiyo pesa, na kwa kuwa kaleta jeuri ndo maana sisi tumeamua kufika huku tulikofika sasa.
Bwana, hebu ngoja tumsikilize Nuh kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu naweza nikasema to based upande mmoja ikawa ni tatizo kidogo. Hebu tumsikize Nuh bwana. Nuh. Bwana Nuh, kuna taarifa hapa, kuna wasichana niko nao wanasema kwamba kuna utaratibu wa mama watoto wako umetokea, kuna hela imepotea na hii taarifa iko mikononi mwako, na kuna nguo ambazo amezichukua mama watoto wako na amekuletea wewe ukafanyie video Dubai. Hii imekaaje hii?
Kwanza kabisa ujue tukiangalia tu reality kabisa ya kila kitu ambacho kiko straight. Nuh Mziwanda sasa hivi nina management kubwa, umeelewa, na watu ambao wana uwezo sana kuweza kusimamia kazi zangu, kusimamia vitu vyangu vingine vikaenda, umeelewa, X Entertainment Mo, umeelewa. Kwa hiyo mtu anapoongea kitu kama hicho kuhusu mimi nashindwaga kuelewa how comes, umeelewa, lakini siwezi kujudge sababu maisha ya usanii ni maisha ambayo tayari tulishachagua na ndio tunaishi maisha hayo, so mtu yote anaweza kuongelea chochote. Mimi hata sasa hivi picha zangu ninazopost Instagram, mtu yote anaongea chochote kwenye account yangu.
Yes, of course, kama mlivyomsikia Nuh kwamba picha zozote ambazo anapost Instagram wacha watu waseme, inamaanisha hata hizo picha ambazo zinapostiwa na huyo Mkongo akiwa amevaa yeye hana habari ajali wala nini, yani kwamba sisi ndo tunapata habari tunahangaika nazo. Sasa baada ya kumsikia Nuh amekanusha kwa kusema haya mambo yanatokea au ni wanawake na vitu kama hivyo, nyie mnaifanyaje? Mnaichukuliaje?
Let me explain kwamba Nuh ni msanii, sawa, na anatakiwa ajijue kama yeye ni nani. Kufanya mambo madogo kama haya ni madogo kwake, lakini anaweza akamharibia sana. Sawa, it is impossible kwamba mwanamke atoke huko, hamhudumii kwanza yule mwanamke mpaka anafikia hatua ya kuja kukaa kwetu sisi, ni kwamba hana msaada wowote. Hamhudumii yeye wala hamhudumii mtoto. Still mwanamke anatoka na pesa, anaenda kumpatia pesa, anatoka na nguo nzuri, cheni, kila kitu, cap, viatu, anamletea mwanaume ambaye hajampa hata shilingi 100, lakini yeye anapokea then anasafiri navyo. Na still anapiga picha, bado unamwambia vitu ni vya watu, lakini anafanya jeuri. So mi naona anajaribia mwenyewe. Anajaribia mwenyewe kwenye kazi yake na anajaribia yani si
Hamwezi mkaamua kama kweli ni wajasiriamali na kusema kwamba bwana poa, sisi tunamwachia Mungu.
Tunamwachia Mungu, sawa, lakini arudishe hizo nguo za watu kwa sababu ametuwekea zamana sisi, na Mkongo anasema zile nguo ni za gharama kubwa, tufanye kwetu tumesamee, arudishe nguo za watu.
Mkongo anawasiliana nani?
Anawasiliana na mimi,
Yule Laya hana namba ya Mkongo.
anayo,
Kwa nini Mkongo ampigii?
anampigia yule, anajibu yule, akumwambia kama anaenda kumpa Nuh vile vitu. Yeye alisema yeye kama yeye anaenda kushuti, kapewa cheni sijui eleni saa nini, anaenda kushuti, ndo kampa Nuh Mkongo. Akajua vitu viko pale kwa sababu alijua ni kitu cha dakika moja, cha siku moja kushuti. Alivyompigia simu yule Laya akasema vitu vipo kwetu. Mkongo alitufuata sisi, ndio maana alitufuata kwetu sisi, akasema kuna vitu viko hapa, mzigo wangu unaomba, ndo tukamwelewesha sisi hatuna mzigo wote wala hatujui.
Oh. Kwa hiyo Mkongo yeye alitoa tu accessories zile, hakutoa nguo.
Ya, baada ya kuonyesha sasa zile nguo kwamba vitu hivi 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 hivi, mimi sinaona status za Nuh na ninaona anavyopost alivyokuwa Dubai. Na vingine yeye mwenyewe Mkongo kaona Instagram, kaona Nuh kaposti, kavichukua kanitumia.
Mkongo ametoa nguo, hajatoa nguo.
Mkongo katoa nguo.
Kampalaya.
Sasa zile nguo za kiume Raya kwa nini alienda kuchukua na anajua yeye ni mwanamke?
Mkongo anavyosema kuna vingi kiume vingine la alikuwa anachukua kwa sababu anamwamini, amejua ni mdogo wangu, alikuwa anachukua kwa sababu alimpa begi la kuwekea. Laya vingine alikuwa anaviweka mwenyewe bila mkongo kujua. Vingine vimekuja kuonekana tu mara viatu hivi hapa sivioni, kwa sababu vile viatu vya kiume viatu havioni, kumbe la akachukua na viatu, ila alimpa makoti ya manyoya sijui macheni cheni, na bado kule nyumbani kachukua begi langu na nimemwona Nuh kalivaa.
And then hii tabia isipofika mwisho ikakomeshwa, I think itaendelea.
Yes.
Leo ni kwa Raya, kesho atakuwa na mwanamke mwingine. Unajua kila mtu na chaguo lake. Kwa hiyo kesho atakuwa na mwanamke mwingine atafanya balaa zaidi, watu watashindwa kuvumilia. Hata tukisema tusamee, ikomeshwe hii tabia. Nuh anazidi. Yaani anavuka mpaka kwa sababu anafanya mambo ambayo hakustahili kufanya wala hakustahili kufanyia sisi. Sawa? So mi hata sijui tena cha kuongea, ila hiyo tabia ikome, sababu ikiendelea itamcost.
Na nyie mmefika hapa kutafuta suluhisho au kutoa taarifa kwamba Nuh amefanya hiki?
Tunataka solution.
Suluhisho ambalo mimi ndo nimewapeni suluhisho.
Ndio, yani sio kama wewe unatupa solution, ila tunataka tufike mwisho wa hili tatizo, kwa sababu kujaribu kwa plan B, tumeenda mahakamani, tumeenda polisi, yani polisi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo sehemu nyingine kwa kukimbilia kulikuwa wapi?
Uzuri mmesikia upande zote mbili. Mmemsikia yule msichana, mmemsikia Nuh. Yeye anadai kwamba yeye na mwanaume wake wanajaliana na nini na vitu kama hivyo. Of course ndo mmesikia, lakini Nuh yeye anasema nia ni wanawake, hii vitu yeye hahusiki, ana management, ana duka linamvalisha, kwa hiyo yeah.
Picha zipo, picha nitatoa picha kama duka linamvalisha vitu sawa na vya watu, viatu sijui cheni nini, tutaangalia na hizo picha naonyesha.
Wataenda kwenye hilo duka.
Kama mlivyomsikia Raya huyo na kama mlivyomsikia Nuh Mziwanda pia akielezea kuhusiana na hiki ambacho tumekisikia hapa. Mimi ni Simpo ze Boy, washikaji zangu Vunja Bei, kama mnavyoona mzigo ni mkubwa sana. Yes, nguo za kike, nguo za kiume, washikaji wamependeza. Ukifika hata ukihitaji jeans kufanya unavyotaka, yuko mkali wangu mmoja, mzee wangu, njoo bana, njoo njoo njoo. Njoo bana, njoo hapa kidogo, mzee wa gang. Yes baba. Bana, huyu mkali kama unavyoona, yeye shughuli zake hapa bana, jeans yako unaweza kaileta ikawa imekaa kidingi, afu akacheza nayo yani kama inakuja kimya mwezi nakataa, lakini mwisho wa siku inakubali. Au vipi bwana, ni aje lakini?
Yeah, sure, inakuwaje?
Uko fresh eh?
Kama kaa.
Kuna style mpya sasa hivi 2020 ya nguo.
Yeah, of course lazima itokee kwa sababu mwaka mpya lazima kuna vitu vipya.
Yeah.
Yeah. Kwa mtu akija kama anataka kuchaniwa jeans kuna style za kinyama sana ambazo zimekuja sasa hivi mpya.
Basi hao ni Vunja Bei ambao wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni studio, na tumefungua duka la watoto ambao liko Sinza makaburini hapa. Ukipandisha njia ya kwa Nyerere, kama unapandisha kwenda Rose Garden, katikati pale utaona bango kubwa limeandikwa Azizi International Barber Shop kwa ajili tu ya sura, nywele, kucha na vitu kama hivyo, na pia wanapokea maharusi tofauti tofauti. Hii ni Break. Bye.